Ndio hali ya Kenya hiyo sasa, mtazamaji. Tukiachana na hayo, serikali imetetea mpango wa kuwachanja mifugo taifa zima, ikisema kuwa wanaopinga hawaelewi manufaa ya chanjo hiyo. Haya yamejiri wakati Rais William Ruto akiongoza mnada wa mbuzi wa Kimalel wa kila mwaka katika kaunti ya Baringo kule ambapo aliandamana na naibu wake Kithure Kindiki pamoja na viongozi wengine serikalini. Wizara ya Kilimo nayo imetupilia mbali madai kuwa chanjo hiyo inatokana na wakfu wa Bill Gates wa Marekani kule, namna anavyoarifu mwanahabari Ken Gachuhi.
Rais William Ruto akiandamana na naibu wake Profesa Kithure Kindiki na viongozi wengine serikalini aliwasili eneo la Kimalel kwa mnada wa kila mwaka wa mbuzi ambapo mbuzi 4,000 waliuzwa kuinua wafugaji kiuchumi. Hapa mjadala wa chanjo ya mifugo ukapamba moto, rais akitumia fursa hii kuhakikishia wafugaji kuwa chanjo hii ni salama.
Na wanasema mambo ya ajabu, ridiculous things. Ati oh, hii chanjo ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated?
Rais alieleza kuwa serikali inatekeleza mpango huu ili kuwezesha wafugaji kupata soko na bei bora ya nyama. Wizara ya Mifugo ikipinga kuwa chanjo hiyo inatokana na wakfu wa Bill Gates.
You cannot use disinformation and fake news to deny the people of Kenya international markets by discouraging disease control in Kenya.
Wengine wanasema inatoka kwa Amerika, wengine wanasema inatoka kwa Bill Gates. Rais, hapa nimebeba hii vaccine ya PPR na imetengenezwa na KEVEVAPI.
Viongozi wa kisiasa walioandamana naye pia wakipiga vijembe viongozi wanaopinga chanjo hiyo.
Wakati mifugo wanapata magonjwa wakifa, wewe ndio unaenda hasara. Kimbia, weka chanjo kwa mifugo yako, usisikize watu ambao wanapotosha.
Kama binadamu anachanjiwa, anakuwa anapewa, anavaccinatiwa, ije ikuje ikue ng'ombe na mbuzi, kwani imeanza leo ama jana? Sasa ingine tuache siasa ya upuzi.
Wito ukitolewa kwa wakazi wa kaunti zinazopakana kwenye bonde la Kerio ambalo hukabiliwa na changamoto ya majangili kudumisha amani ili kuboresha ufugaji kama kilimo biashara.
Kununua vifaa vya kusaidia maafisa wa usalama wawe na vifaa vya kisasa. Kupitia mipango hiyo yote, Mheshimiwa Rais, serikali yako imeweka amani katika bonde la Ufa, sana sana hapa Baringo.
Ken Gachuhi, KTN, Baringo.
Na mkurugenzi wa masuala ya watoto katika